Ni kampuni ya mbegu ambayo ni kampuni ya kitaifa na kimataifa. Ina uzoefu zaidi ya miaka 50. Lakini ukiangalia muasisi wake, lengo lake ni kuwasaidia wakulima wadogo wadogo. Anatamani kuona wakulima wadogo wadogo wakikua, wakienda kuwa wakulima wakubwa. Na ndio maana hata package zao ni kuanzia chini kabisa mpaka juu kabisa. Ni kampuni ambayo imefanya utafiti kuona mahitaji ya mbegu na mahitaji ya Watanzania. Mbegu zetu sisi unalima kutokana na mazingira yoyote kwa sababu yamefanyiwa utafiti. Kipindi cha mvua watu wengi wanajua kuna kuwa na changamoto sana kwenye swala la mbegu. Lakini kipindi cha kiangazi watu wengi wanafahamu ni mbegu ambayo tunasema ni all weather. Iwe mvua iwe jua inaweza kupambana. Ndio mbegu pekee inaweza kupambana na magonjwa. Kwa hiyo ili upate mapato mazuri ni lazima upunguze gharama za uendeshaji. Kwa hiyo ukitumia mbegu za East West Seed, maana yake utapata matokeo kwa sababu gharama za uendeshaji zitakuwa kidogo na matokeo yake yatakuwa makubwa. Kwa hiyo nembo yetu sisi ni mishale miwili yenye rangi nyekundu inayotazamana, katikati kuna mche. Kwa hiyo mtu anaweza kadhani labda tutaijuaje East West Seed? Utaona alama ya mishale yenye rangi nyekundu miwili inatazamana, katikati kuna mche. Hiyo ndiyo product ya East West Seed. Tuko hapa na pia tuna mashamba darasa, kwa sababu sisi ni watu ambao tunataka tukuonyeshe kwa vitendo. Lakini East West Seed wanatumia pia shamba la balozi wao ambaye Mrisho Mpoto kwa ukanda wa Pwani, Morogoro na mikoa ya Kusini. Shamba liko Mkuranga, kutembelea ni bure kabisa, kujifunza ni bure kabisa. Ukitumia mbegu za East West, utaalamu na elimu unapatiwa bure bila malipo yoyote.
Mimi naitwa Daniel Kabaka, ni mtaalamu wa kilimo kutoka kampuni ya East West Seed. Kama tulivyosema, balozi ameongea mengi, lakini kikubwa naitwa Daniel Kabaka, ni mtaalamu wa kilimo kutoka kampuni ya East West Seed. Kama balozi alivyosema, sisi ni kampuni kongwe sana kwenye industry ya mbegu. Tunazalisha mbegu za mboga mboga, lakini pia na matunda kama papai za muda mfupi. Mbegu zetu zimeboreshwa. Tuna wataalamu nchi nzima ambao wanafanya utafiti, wanazunguka mashambani kuchukua changamoto za wakulima, wanaleta zile changamoto kwa wataalamu ambao wanazalisha mbegu, kuhakikisha mkulima anapata mbegu ambayo ina vigezo na kuhakikisha inamvusha mkulima kutoka stage moja kwenda nyingine. Lakini kubwa zaidi, kama mjomba alivyosema, huduma ya ugani sisi kwetu ni bure. Yaani mtaalamu anakuja shambani kwako, anakuja na vifaa shamba, anakupimia udongo, ana identify mazingira yote yale ambayo yanaweza yakaathiri uzalishaji na kukupa mwongozo ambao ni sahihi, ambao utahakikisha wewe unafikia matokeo yako na kufanya kilimo chenye tija. Kwa hiyo kwa ukanda wa Pwani tunapushi mbegu nzuri kabisa za nyanya aina ya Dhahabu F1, lakini pia tuna mbegu bora ya papai ambayo inaitwa Red Royal, tuna mbegu ya matango na mbegu nyingine nyingi. Ukikuwa East West, wewe ni sehemu ya familia. Kauli mbiu yetu nasema mbegu bora kwa mapato mazuri.